Mpenzi mfuatiliaji wa tovuti yetu ya www.nyasadc.go.tz, ni mimi James Kavishe. Karibu katika tovuti yetu, ikiwa leo ni Juni 11, 2019, tunakuletea ziara ya siku moja ya kikazi ya mkuu wa mkoa wa Ruvuma Mheshimiwa Christina Mndeme, ambaye amefanya ziara hiyo hapa wilayani Nyasa. Na akiwa katika ziara hiyo, mkuu wa mkoa wa Ruvuma amepata fursa ya kuhudhuria kikao cha baraza la madiwani ambayo kimefanyika katika ukumbi wa John Komba mjini Mbamba Bay. Na akihutubia katika baraza hilo, mkuu wa mkoa wa Ruvuma amempongeza mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Nyasa ndugu Jimson Mhagama kwa kuteuliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu John Pombe Magufuli na kumtaka afanye kazi. Pia amesisitiza wakuu wa idara na vitengo pamoja na waheshimiwa madiwani wote waweze kumpatia ushirikiano.
Kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya na kutuwezesha sisi sote kukutana hapa leo, hata tumeweza wote kushiriki kikao hiki muhimu cha kujadili hoja na mapendekezo ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa mwaka wa fedha unaoishia mwezi Juni 2018 kwa halmashauri ya Nyasa. Lakini pamoja na shukrani hizi za Mwenyezi Mungu, ni vema pia nikachukua fursa hii kumpongeza ndugu yetu Jimson Mhagama kwa kuteuliwa kwake kuwa mkurugenzi wa Nyasa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hongera sana mkurugenzi. Tunakuombea dua kwa Mwenyezi Mungu akusimamie katika majukumu yako muhimu ya kuiendeleza Nyasa yetu. Na kwa kupitia hili, ndugu zangu wananyasa, niombe sana tumpe ushirikiano mkurugenzi, na yale yote yaliyopita tuyasahau. Sasa tusonge mbele na Nyasa yetu. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anatupenda wananyasa. Sasa tuungane kwa pamoja kuiendeleza Nyasa yetu chini ya mkurugenzi wetu mpya ambao Mheshimiwa Rais ametuletea.
Akiwa katika ziara hiyo, mara baada ya kuhudhuria kikao hicho, alipata fursa ya kukagua miradi mikubwa mitatu, ambapo akiwa katika mradi wa nyumba na ofisi ya mkuu wa wilaya amekemea kitendo cha ucheleweshwaji wa kazi hiyo kwa kumtaka mkandarasi wa wakala wa majengo ya serikali almaarufu kama TBA kukamilisha mradi huo ndani ya siku 3.
Nakukabidhi lini?
Of course tuliplani kuikabidhi hiyo tarehe 8, lakini kuna baadhi ya vifaa vichache sana ambavyo vilimiss kwenye mzigo. Kwa hiyo siku ambapo vitafika, vipo njiani so far. Ni vya kufix kama pale kwenye hand wash basin kuna mixer zipo zilimiss kwenye mzigo bahati mbaya. Kwa hiyo
Unatukabidhi lini ndio swali. Sisi tunajua tunataka matokeo, hatutaki bla bla.
alright, tunatazamia within wiki 2. Pia watu wa manunuzi wamechukulia kutoa wapi?
Kwani Songea havipo vifaa? Maana nikiangalia hapa ni bomba, umesema bomba tu halipo. Hii tepu ya kuweka hapo Songea mjini hakuna. Kuweka tu tepu, yani hizi tepu tu hivi vitu vidogo vidogo hivi. Au kama ni kioo ndio vicheleweshe wiki 2. Mradi uchelewe kuisha kwa sababu ya wiki 2. No. Leo ni juma ngapi?
Jumanne.
Leo Jumanne. Mpaka Jumamosi mwe mmekamilisha.
Yes, sir. Okay, sawa sawa.
Mwe mmekamilisha na wiki ijayo mtukabidhi nyumba.
Okay, sawa sawa.
Otherwise rasi anza kuwakata.
Okay, sawa sawa.
Akikagua mradi wa pili ambayo ni hosteli ya wasichana inayojengwa katika shule ya sekondari ya Limbo kata ya Kilosa wilayani hapa, mkuu wa mkoa wa Ruvuma Bi Christina Mndeme amesifu jitihada za mkuu wa wilaya ya Nyasa Bi Isabella Octavia Chilumba kwa jitihada zake za kuhamasisha wananchi na wahisani mbalimbali kuchangia ujenzi wa hosteli hiyo.
Tulifanya harambee ya kuchangia kuunga mkono jitihada za serikali katika uendelezaji wa miundombinu katika sekta ya elimu.
Katika harambee yetu tulifanya Dar es Salaam na tulishirikisha wadau mbalimbali ikiwa Wanyasa wanaoishi Dar es Salaam, na alishiriki Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Ruvuma na Katibu Tawala, wote tulishiriki. Na nichukue nafasi hii kuwashukuru sana viongozi wangu wa mkoa kwa kuunga mkono sana jitihada za wilaya ya Nyasa.
Niseme tu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi nakupongeza sana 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 kwa juhudi hizo ulizofanya. Wewe mwenyewe kwa matakwa yako na juhudi zako uliamua kuandaa, kuwakusanya wadau mbalimbali wakiwemo wananchi wa Nyasa waishio Dar es Salaam, na mkaandaa mwenyewe fundraising ambayo imezaa matunda ambayo tunayaona leo hii. Mimi nasema hongera sana. Kuunga mkono jitihada hizi za wananyasa zikiongozwa na mkuu wa wilaya, mimi leo nawachangia shilingi milioni 4. Nawachangia shilingi milioni ngapi? Milioni 4 tuweze kupaua jengo letu na kazi ziweze kwenda vizuri ili jengo letu hii na mradi wetu huu uweze kukamilika. Lasi unachangia ngapi?
Milioni 1, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Milioni 1. Kwa hiyo sasa tutaleta milioni ngapi? Milioni ngapi? Milioni 5. Naamini Mheshimiwa DC itawasaidia kusogeza mradi huu vizuri.
Aidha, ziara hiyo iliweza kuishia pale katika ujenzi wa hospitali ya wilaya, hospitali kubwa ambayo imepewa nguvu za kutosha na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu John Pombe Joseph Magufuli. Amemtaka mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Nyasa ndugu Jimson Mhagama kuhakikisha wanafanya kazi usiku na mchana ili kuweza kwenda na kasi ya kukamilisha mradi huo hadi pale itakapofikia Juni 30. Hii ni ziara ya mkuu wa mkoa wa Ruvuma Bi Christina Mndeme ambapo amekuwa akizuru miradi ya maendeleo katika wilaya ya Nyasa, na kabla ya kuzuru miradi hiyo alikuwa ameanza na baraza la maendeleo la madiwani ya wilaya ya Nyasa na kutembelea shule ya sekondari ya Rimbo na kukagua ujenzi wa bweni la wasichana, na hapo pia aliweza kutembelea ujenzi wa nyumba ya mkuu wa wilaya na kumalizia ziara yake katika hospitali ya wilaya ambayo inajengwa katika kijiji cha Nangombo, kata ya Kilosa hapa wilayani Nyasa. Ili uwe wa kwanza kuendelea kupata habari zote zinazohusu Nyasa ndani na nje ya Nyasa, usiache kutufuatilia kupitia tovuti yetu ya www.nyasadc.go.tz. Mimi ni James Kavishe. Asante.